Tuelekee sasa mkoani Arusha ambapo mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo amewataka wananchi wanaoishi kando ya barabara kuacha tabia ya kuhamisha alama za hifadhi za barabara kwa kuwa vitendo hivyo ni kinyume cha sheria na kinaweza kuwapa hasara pindi serikali itakapoyahitaji maeneo hayo kwa ajili ya upanuzi wa barabara. Gambo amesema hayo alipotembelea barabara ya Arusha Bypass kufuatia kuwepo malalamiko ya baadhi ya wananchi kuhusu fidia waliopaswa kulipwa. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Eneo la ujenzi wa barabara ya Kijenge Usa kupitia chuo cha Nelson Mandela, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ametembelea kuona maendeleo yake.
Sasa hivi amefikia 80% na tunafikiria kwamba by February this year itakuwa imekamilika.
Katika kata ya Kikwe wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, baadhi ya wananchi wakajitokeza kutaka ufafanuzi wa maeneo ya hifadhi ya barabara pamoja na fidia inayopaswa kulipwa, jambo ambalo mkuu wa mkoa Mrisho Gambo amelitolea ufafanuzi.
Na baadaye Wachina wanakuja wanasema kwamba tulishalipwa eneo lote, wakati hatujalipwa eneo lote. Sasa tutashika lipi? Tulikuwa tunaomba eneo letu ambalo hatujalipwa turuhusiwe tufanyie kazi.
Na serikali imetoa mwongozo kabisa wa namna ya kukata rufaa kwenye masuala ambayo yanahusiana na fidia, na zipo kamati mbalimbali kuanzia ngazi za chini ambazo zinashughulikia masuala hayo. Maana wako baadhi ya wananchi wana tabia ya kung'oa mawe, lakini rai yangu kwa wananchi, tuziheshimu alama za barabarani. Lakini viongozi wote wa vijiji, viongozi wa mitaa, viongozi wa kata na tarafa, tuendelee kuwahimiza wananchi waheshimu alama za barabarani.
Mkuu wa wilaya ya Arusha Gabriel Daqarro na mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro wakazungumzia barabara zinazojengwa ikiwemo barabara Mianzini Ngaramtoni ambao wamesema zitasaidia uzalishaji kwa wananchi.
Sisi jiji tuna mita 200 na kipande kile sasa kitakwenda kuunganisha wananchi wa maeneo yote mawili, jiji lakini na Arumeru.
Kutoka Mianzini kuja Ngaramtoni, lakini tutakava pia maeneo ya Timbolo na Sambasha.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha Zeloti Steven amewataka viongozi hao kuangalia uwezekano wa kufungua barabara ndogo zinazounganisha barabara kubwa ili kupunguza msongamano.
Tunadhani kwamba sasa ni muhimu kama mnavyofanya sehemu zingine kutengeneza hizi barabara ambazo zitakuwa ni kiungio kuingia katika bypass.
Sechelela Kongola, TBC1 Arusha.